Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi nichangie bajeti hii ya madini kwa mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane tu na wabunge wenzangu kuwapongeza wizara kwa kazi nzuri ambayo wanafanya ya kusimamia sekta hii nyeti ya madini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba tunajisifu kwamba tumefanikiwa sana kukusanya mapato, kudhibiti wizi katika sekta ya madini, bado tunalo jukumu moja kubwa la msingi ambalo hatujalitimiza la kuhakikisha maeneo au watu wanaoishi kwenye maeneo yenye madini wanafanana na thamani ya madini yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili nitaliongelea kwa maeneo mawili tu kama maeneo ya mfano. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la fidia kwa watu ambao wanapisha wawekezaji wa maeneo ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi ukienda kufanya tathmini ya haraka, kabla hawajapisha maeneo yale walikuwa wana maisha mazuri. Wakishalipwa fidia, ni kweli wanalipwa fedha nyingi, lakini miaka kadhaa baada ya kulipwa fidia wale watu wanarudi kwenye ufukara na umaskini uliokithiri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kushauri Mheshimiwa Waziri atusaidie, kwa sababu mwisho wa siku kumpisha mwekezaji sio lazima kulipe fidia peke yake. Kwa nini wizara isitengeneze mipango ya muda mrefu angalau hao watu wanaoishi kwenye maeneo ya madini waweze kupewa hisa kama wawe sehemu ya makampuni hayo ambayo wanawekeza? Jambo hili litawafanya watu wawe na pesa za muda mrefu, itawafanya wawe na maisha ya muda mrefu, itawafanya hata kama watapoteza fidia kidogo waliopewa ile awali, basi wanaweza kuendelea kuboresha uchumi wao kupitia hisa zile ambazo watakuwa wanalipwa mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ambalo nataka nisisitize ni eneo la linaitwa corporate social responsibility. Ninasema watu wanaoishi kwenye maeneo ya madini hawafanani, na mimi nimetoka Shinyanga, hawafanani na madini yanayochimbwa, hawafanani na utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Ukienda Tarime pale kwa mfano, tulienda juzi kamati, ile pesa waliopewa ukifika pale hauoni matokeo ya bilioni 7 kuingia katika halmashauri ya Tarime, huioni. Na ukiuliza wanasema sisi halmashauri, sheria iko vizuri, inaonyesha kwamba halmashauri lazima ishirikishwe, lakini halmashauri inashirikishwa kwa maana ya kuchagua miradi ya kutekelezwa, lakini mkandarasi anaenda kutekeleza mradi ule anaamuliwa na mgodi. Aina ya klasi ya mkandarasi na ujenzi wa jengo inaamuliwa na mgodi. Kama serikali imeweza kujenga madarasa kwa shilingi milioni 20, ni kwa nini tumruhusu mgodi alete mkandarasi ambaye anakuja kujenga shule ya aina ile ile kwa gharama ya zaidi ya milioni 500? Kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Mwita Waitara.
Waitara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Salome Makamba kwamba anaendelea kuchangia vizuri, lakini pia mimi ni mjumbe mwenzake wa kamati ya TAMISEMI. Nadhani amechanganya maelezo. Jimbo la Tarime Vijijini ndio mbunge wake na halmashauri tunaongoza sisi. Hizo shilingi bilioni 7.3 ambazo zimetolewa sasa hivi zipo zinazunguka jimbo kwenye kata 26. Tunatumia kilichofanyika fedha ambazo zilitolewa mwaka 2019-20, wakati mimi sikuwa mbunge wala hatukuongoza halmashauri, shilingi bilioni 5.7 ndo ambazo walikuwa wanalipa mkandarasi na miradi ni viporo mpaka leo ya ambayo nieleza kamati ile. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Salome Makamba, unapokea taarifa.
Naona jamaa nadhani tunafanya kampeni hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamemsikia watu wa Tarime, nashukuru. Pesa inayotolewa ya CSR, sheria iko wazi. Mheshimiwa Waziri, tusaidie. Mkandarasi aamuliwe na halmashauri, na force account ndio iamue nani ajenge, nani alipwe, wakati gani na mradi gani utekelezwe ambao utaacha alama kwenye maeneo ambayo yana madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwenye swala la mikopo ya wachimbaji. Mheshimiwa Waziri, mimi niliwahi kuchangia hapa nikakuomba sana uwasaidie wachimbaji wadogo wapate mikopo, kwa sababu na wale wanafanya uwekezaji.
Na wanachangia kwenye nchi hii. Lakini Mheshimiwa Waziri, uliniahidi na kweli umeenda kuwapelekea mikopo. Sasa mikopo uliowapelekea Mheshimiwa, hizo benki zinazotoa mikopo wanataka hati za nyumba. Hizo benki wanapelekewa mikopo riba zao ni za kibiashara, marejesho yao ni kwa mwezi. Bado mazingira ni magumu sana kwa wachimbaji wadogo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hata serikali inalo fungu la pesa kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Serikali inakusanya pesa kupitia wachimbaji wadogo. Ni kwa nini serikali isitenge ruzuku kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji ili mwisho wa siku na wao waweze kuchangia katika pato la taifa? Tukisema leo tunaenda kuwatoza, na Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani hao wachimbaji wadogo tozo nyingi wanazotozwa wanatoza katika mitaji yao. Uwekezaji katika sekta ya uchimbaji mdogo mdogo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anaweza kawekeza mpaka mwaka, mpaka miezi, miaka miwili, lakini kodi analazimishwa kulipa kila mwezi, na halmashauri kila siku inatunga sheria. Utasikia sijui afisa biashara anataka kodi, afisa sijui mazingira anataka kodi. Mlundikano wa kodi ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwapa mikopo ya kibiashara wachimbaji wadogo hatuwasaidii, tunawanyonya. Ndio maana watu wanaishia kukwama huko, wanatelekeza familia zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwenye masuala ya mabwawa ya matope na mabwawa ya sumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ilichafuka sana kipindi cha nyuma kule kwenye mgodi wa Barrick wa Nyamongo. Bwawa lilipasuka la sumu na watu wakapata madhara. Tukapelekwa mahakamani, tukashtakiwa na nini na heka heka zikawa nyingi sana. Lakini juzi pale Mwadui bwawa la tope limepasuka pia. Tunamshukuru Mungu madhara hayakuwa makubwa sana. Sasa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba nipendekeze serikali ifanye tathmini ya haya mabwawa kwa mara kwa mara, kwa maana ya kwamba iwe angalau kila baada ya miezi 6 serikali ipite ifanye tathmini ili kuhakikisha kwamba mabwawa haya ni salama kwa maisha ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ningependa serikali inapokuja kujibu inipe majibu. Maana mimi ni mbunge, nimetokea Shinyanga, lakini sijaipata ripoti ya tathmini ya madhara ya kupasuka kwa bwawa la tope la Mwadui. Na nataka nijue ushiriki wa serikali katika kufanya tathmini, ushiriki wa serikali katika kutoa fidia na kuwarejesha wale watu katika maisha yao bora kuliko walivyokuwa zamani. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ile bwawa lilipasuka, tope lilifunika nyumba, mali zilipotea. Sasa nataka nijue nini ilikuwa ushiriki wa serikali katika kudhibiti kuvuja.